Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Billnass, lakini pia tupo na TEAM ZARI. TEAM ZARI bana amejitokeza kwenye page ya Instagram na baada ya mwamba ambaye ni Billnass kwa ameposti picha. Ni picha by the way ambayo ikimuonyesha mwamba mmoja akiwa na watoto wake. Kulingana na kitu ambacho amekiandika hapa, mwamba ambaye ni Billnass ni mshikaji ambaye yupo na watoto wake, watoto wa kiume kama watano, wa kike pia watano. Sasa Billnass hiki kitu amekipenda na kusema kwamba yeye mwenyewe pia anatamani sana itakapofika mwaka 2033 inshallah, manake miaka kama 9 mbele, anakwambia anatamani pia na yeye awe na watoto wengi kiasi hiki kama ambavyo huyu mwamba yupo na hawa watoto. Kwa hiyo hicho kitu ambacho amekiandika TEAM ZARI akajitokeza na kuanza kusema kwamba sasa kama unatamani kuwa na watoto wengi kama hivi wakati mtoto mwingine ushamkataa. Tunakumbuka skendo ya kwamba aliyesema kwamba alikuwa ni Mpoki huyu. Mpoki ndo aliwahi kusema kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan ambaye sisi tunafahamu kama mtoto wa Diamond, yule mtoto si wa Diamond ila kazaa na Billnass. Sasa TEAM ZARI anamwambia kwamba sasa mwamba, unataka watoto wengi wakati yule mtoto mwingine ushamkataa, ni bora umchukue ili idadi iweze kuongezeka. Tunafahamu asili ana mtoto mmoja akiwa na NANDY, labda kama kuna mtoto mwingine kwa nje ambaye sisi hatumfahamu, lakini yeye anakuambia itakapofika 2033, miaka 9 mbele, anatamani sana kuwa na watoto kama hawa wa huyu mshikaji. Sasa amekuja akasema kwamba ameposti hiyo picha na kusema kwamba inshallah panapo majaliwa na uhai 2033 nitakuwa na kijiji cha maboss kama hiko. Sasa watu wanaulizana sasa hapa. Sasa kama wengine umeanza kuwakataa, inakuwaje uwe na watoto wengi hivi? Laiti kama ungemkubali na Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond, basi ingekuwa ni vizuri zaidi. Tunaamini ungeweza kuwafikisha hawa watoto. TEAM ZARI kuja kusema kwamba na yule mtoto mwenye komwe mnayefanana, komwe la taifa ulimkataa. Sasa unawezaje kufikisha watoto kama hao wakati wengine ulishawakataa tayari? Waza kwamba unataka watoto kama hao kwa mwanamke gani? NANDY tu huyu huyu au na Yammy pia utakuwa umeshamfanya kuwa mkeo? Huyu anasema kwamba guys, jamani watu mna mambo kweli kweli. Kwa hiyo mnamaanisha hawezi kuzaa, NANDY hawezi kuzaa watoto 10. Of course 10 kwa star. Kwanza unajua mpaka sasa hivi ila aweze kupata watoto 10 kutoka kwa NANDY mpaka sasa hivi angekuwa let's say na watoto kama sio watano hivi au 6 kidogo inge sound kufikisha watoto 10, lakini sasa hivi ndo kwanza mtoto mmoja. Kwa hiyo kuja kufikisha tena watoto 9, ndio maana nakwambia kwamba labda utafute na mwanamke mwingine ambaye atakuwa anamsaidia NANDY kuzaa, na huyu anamwambia kwamba labda Yammy pia aweze kuhusika. Wasema unajua haya maneno nilikuwa natamka kabla ya kuingia kwenye comments. Wasema kwamba watu mshavurugwa mkoje jamani. Wasema kwamba kwa hiyo unataka watoto wengi, yule mwingine jamani mtoto wa Hamisa na kazi kweli kweli. Kwamba Hamisa anasema kwamba Hamisa alimgaa kwa tajiri, lakini sasa hivi kwa sababu umeanza kuwa boss, wewe na siku moja akaita press conference akawaambia babake ni Billnass. Da, na itakuwa ni balaa kweli kweli. Unajua inawezekana by the way, kama vile ambavyo Mama Dangote alikuja akasema kwamba Diamond si mtoto wa Mzee Abduli, Diamond babake anaitwa Nyange, na ndugu zake ni kina Ricardo Momo, Idi Santos na sio tena Queen Darleen. Ikapita hivyo mpaka leo hii, japokuwa Diamond anatumia jina la Nasibu Abdul, lakini watu wanakuambia ukweli ndio uko hivyo, babake mzazi ni ndo babake na kina Idi Santos. Kwa hiyo ataenda Hamisa siku moja kama ni kweli, lakini kwa sababu hatuna uhakika, kama ni kweli yeye hajazaa na Diamond, atakuja kuongea ukweli siku moja na atakuja elezee, ataweka wazi na atasema kweli kwamba aisee mazee, mimi bana, yule mtoto nilizaa na mtu fulani na sio yule ambaye nilikuwa nawaaminisha toka mwanzo. Basi kwamba NANDY kwisha bode kinanda. Sasa kama utazaa watoto wengi hivi basi ujue umekwisha.
Wasema kwamba hawa watoto walidak the voice of trenches, watoto 10 azae Nandy, watatu hata watatu tu kwanza hafiki. Wasema hapo jamaa hapo wengine ni wa kaka yake. Wasema kwa huyu na shemeji au wasema Billnass ni African princess au. Wasema kwamba sidhani kama hicho kitu kinaweza kutokea. Wasema kwamba kumbe sio maskini hadi matajiri pia wanazaa watoto wengi. Wasema kwamba sema hata watu wawili kupata kwa Nandy ni bahati. Okay, anasema kwamba hata watoto wawili kupata kwa Nandy ni kama bahati. Wasema utamnyonyoa huyo mtoto wa watu jamani. Nandy azae watoto 10 wote kwa uwezo gani huo? Labda kama umeweza kumtengenezea situation ya kumuongezea mwanamke mwingine ili azoee kwamba mume wangu anataka watoto wengi na mimi siwezi kumzalia, so inabidi aoe. Na kuonea huruma sana Nandy, umemwona mume wako anachokiwaza. Wasema Nandy umemsikia bosi mkubwa, yaani anataka watoto kama shule. Unasema kwamba hako katoto kakike kambele kadogo kanafanana. Okay. Nandy ajipange kwa hali hii. Watoto wote hao unawezaje kuwazaa mwanamke mmoja? Labda ukiona wanawake wengine sio Nandy tu. Wanasema kwamba Nandy na Yammy wakishirikiana wanaweza kwa kweli. Inawezekana kabisa bro. Maana kuna Lina, Nandy, Yammy na Hamisa. Kila mmoja akikuzalia watatu si ni kijiji kabisa tosha. Kwamba kuna Lina msanii, kuna Yammy, kuna Nandy. Kwa kila mmoja akizaa watatu inatosha kabisa. Safi sana Nenga na muweke sawa wife asije akakutoa balubalu ukimwambia unataka kijiji cha watoto. Jamani, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikishia wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online unaendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuletea, tunakusogezea kila wakati. Baki nasi, endelea kuenjoy kwa updates za kutosha zaidi. See you.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts